Some moment.
Mwana Has_Billion, wakati Kajala akiwa ameingia kwenye penzi jipya na Konde, Rewinded Love, yani mapenzi ambayo yalikuwepo mwanzoni na baadaye yakapotea and then yakarudi tena na sasa hivi yamestack, yani yamestick, not kustack by the way, yamestick. Unaambiwa wakati Harmonize akiwa anaendelea na show zake kule Goma ya Congo, moja ya story kubwa ambayo leo imeibuka ni Insta story ya huyu mrembo Kajala, Insta story ambayo imeposti na kumwelezea Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Inawezekana kabisa ukawa haukupata nafasi ya kuweza kuiona ama inawezekana kabisa ukawa hukusikia kabisa kile ambacho kinaendelea kati yao wawili. Basi mimi niko tayari kuweza kujuza yale ambayo yamejiri na yale ambayo pia yanaendelea. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kututembelea HBTV na bado hamja subscribe, karibuni sana, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele, then twende kwenye hii story nzito kidogo ya Kajala.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wakati video hii mnaoitazama ikionyesha yale ambayo yanaendelea kutokea Goma ya Kongo, unaambiwa achilia mbali yale ambayo yanaendelea kutokea Goma hiyo ya Kongo, kuna vitu vingine vingi ambavyo vinaendelea, ambapo miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea ni juu ya hili penzi la hawa wawili, penzi jipya ambalo limeanza kuchanua. Hatukuona mwanzoni, hatukuona mahaba yakiwa yanaonekana live live, lakini sasa hivi ni live live. Unaambiwa wakati Harmonize anaendelea na show zake kutokea kule Goma, ambacho kimejitokeza this time around ni kitu kimoja tu, nacho ni yeye kuweza kufanya jambo kwa ajili ya Harmonize, yani Kajala kuweza kufanya jambo kwa ajili ya Harmonize. Na kwa kile ambacho Kajala amekifanya, kwanza amemposti Harmonize, na mara baada ya kuweza kumposti Harmonize akaelezeni kwa namna gani ambavyo this time around amemiss na amemiss vituko ambavyo Harmonize amekuwa akivifanya mbele yake. Unajua wapenzi, mahaba yanapokuwa yametaradadi, kuna vitu vingi ambavyo huwa vinaendelea. Of course inaonekana kwamba Harmonize na Kajala wamekuwa ni watu ambao wakiwa wawili ndani, basi kunakuwa kuna namna ambavyo Harmonize huwa anafanya kumfanya Kajala aweze kuenjoy, na haya yote yanaonekana pia kupitia hii video ambayo mnaitazama, video ambayo Kajala ameipost kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ikionyesha namna ambavyo yeye huwa anaenjoy akiwa na Konde na huwa ana miss pia vitu kama hivi pale Konde anapokuwa yuko mbali na yeye. Mara baada ya kuweza kushare, nikasema pia sina budi kuweza kushare na wewe uweze kutambua vile ambavyo vinaendelea. Of course nitakuwa naendelea kusogezea update nyingi iwezekanavyo pale ambapo nitakuwa nimezipokea, ili uweze kuwa sehemu ya watu ambao pia atakuwa wanazipokea. Kajala anakuambia I'm already missed you Konde my love, I'm already missed you Harmonize. So ni moja kati ya jumbe ambazo zinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wapo kwenye ulimwengu wenyewe ule wa mahusiano yenyewe. Na mimi kazi yangu huwa ni moja, kuendelea kuwasogezea update nyingi iwezekanavyo pale ninapokuwa nimezipokea, na of course sichoki, nitaendelea kufanya hivyo kuhakikisha kwamba mnapokea habari zile ambazo mtastahili pia kuweza kuzisikia. Endelea kwa sehemu ya Has_Billion.
Na kwa ajili ya foundation yetu ambayo wenyewe hapa wakubwa watatueleza dhamira yao ya msimu huu. Sasa ningeanza na mdhamini mkongwe Bin Slum. Kwa niaba yake ndugu yangu, njoo hapa kidogo digodi, upige kidogo walau sekunde 30 60, na baadaye tuwakaribishe na sponsors wengine, kisha tutawaachia wenye kipute chao na baadaye tutafunga. Kama kutakuwa na maswali basi tutauliza ambayo yatahusiana na mechi ya Jumamosi.
Kasha post. Na muumizie huko huko, tunaanzia huko huko kwa wanawake. Kama ashatoa siri yake, wewe unapostije wanawake kwani?
Kama
Mapema.
Kama kuna mtu ni mfuatiliaji wa soka la wanawake, ukiangalia kile kikosi unajua kabisa kwamba Ali hana timu, ndio maana anaogopa kuposti. Kwisha.
Mimi nitaposta kina Lina kesho. Aya. Swali lingine.
Aha.
Mimi naitwa Has_Billion. Kwa namna moja ama nyingine. Kwa upande wa Samatta, tunafanya vipi kuwasaidia vijana ambao wao wana uwezo wa kucheza tena sana, lakini hawapati nafasi ya kuonekana popote, na hii ni kwa ajili ya kuwasaidia watu? Swali la pili.
Ngoja tujibu la kwanza, tutasahau la wewe. Mimi nitajibu afu la pili utajibu wewe Samatta. Sawa?
Ah, poa.
Kwa kawaida, yani sio formula, lakini kwa kawaida influencers ndio wanaweza kusababisha charity ikafana, yani ikachangamka. Tunatamani tuwalete hata wapiga picha kucheza na sisi, waigizaji wacheze na sisi. Lengo ni kuita watu kuona burudani, lakini sasa sisi kwa upande wetu wa mpira, kwa kuheshimu talent ya professional ya Samatta, tunataka proper football. Proper football. Umeelewa? Lakini pia hatujawahi kuwaacha hao watu wa mtaani, ila hatuwezi kuweka wote. Kama unatufuatilia vizuri, ni lazima kuna mtu, kuna wachezaji hata wawili watatu utawaona pale uwanjani. Tushaingiza wachezaji kibao ambao hawakufahamika na wengine tumeshawauza. Sisi Samakiba Foundation tumetoa wachezaji wengine kwenda Yanga na Simba na timu zingine, watu wameweza kuonekana. Kwa hivyo hao hao vile vile tumeweza kuwapush ili waweze kufanikisha ndoto zao.
Alikiba, kwa ambao wanafuatilia live kupitia vyombo vya habari hivi, mnatumia utaratibu gani kuwapata labda hawa wengine wana Has_Billion ambao wako mtaani, maybe wapitie hiyo njia kufika huko pia?
Kiukweli hatujawahi kufikiria kwenda kuwafuata mtaani. Sema mwenye ndoto zake huwa ana follow ndoto zake ili aweze kupasua. Mtu yote mwenye shida lazima atakufikia, kwa sababu huwezi jua kama ana shida. Umeelewa? Kwa hiyo wanaotufikia tunawasaidia na tunawapush.
Okay, swali la pili ambalo nataka kuuliza linaenda kwa Samatta, amesema atajibu. Samatta kupitia jibu alilolisema Alikiba ama ambalo ametoa Alikiba, amesema miongoni mwa watu ambao mnawatumia kutimiza kile ambalo tunakuwa nalo ni influencers, watu wenye ushawishi kidogo kwenye jamii. Miongoni mwa watu hao ambao wana ushawishi na wanajiamini kwamba wana uwezo wa kucheza ni Konde Boy aliyekutagi juzi, akakuomba akasema anatamani kuona Alikiba hafiki hata nusu ya uwanja, akatamani kushiriki pia kwenye jambo kama hili. Vipi, lipi ni jibu kwa wale ambao wanamshabikia na wanatamani pia kuingia huko?
Harmonize.
Harmonize.
Jibu.
Maana umesema Konde Boy, alafu Makonde Boy wako wengi sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.